Na mtazamaji Nakivona Media, karibu kwenye Sports News ya Nakivona ambapo tunazungumza masuala mazima ya michezo, na leo tunalo kubwa kabisa sheria na taratibu ambazo za mchezo wa ngao ya jamii. Ilikuwa michezo minne ambayo mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu, lakini pia na mshindi wa kombe la shirikisho kwa maana kwamba CRDB Bank Federation Cup watakwenda kushiriki hao. Lakini marekebisho ya kanuni inasema kwamba bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara atacheza na mshindi wa pili wa ligi kuu soka Tanzania bara. Ndivyo ambavyo TFF wametoa leo taarifa yao. Tuko hapa na mchambuzi Rashid Shaban Chome, the heavyweight champion. Nataka atoe ufafanuzi kidogo, lakini pia atuambie kama leo TFF imetoa taarifa kwamba ngao ya jamii itachezwa mshindi wa kwanza wa ligi kuu soka Tanzania bara na mshindi wa pili wa ligi kuu soka Tanzania bara, kwa maana kwamba dabi iko pale pale. Scenario nzima itakuwa vipi? Lakini pia hiyo dabi wewe unatarajia itakuwa namna gani?
Ya, ni maamuzi ambayo kwa namna ambavyo nimefuatilia ni maamuzi ya shinikizo la vilabu. Vilabu vingi viliomba irudishwe taratibu za mwanzo ambapo ilikuwa inashiriki timu mbili tu kwenye mechi ya ufunguzi badala wake zile nne ambazo zilikuwa zikifinya muda kwa wengine ambao wanakuwa ni muda wa maandalizi. Kwa hiyo wameona hili ni jambo zuri na TFF na bodi wameridhia na imerudishwa kama kawaida tu. Mechi itapigwa moja tu kama kawaida na mshindi atachukua ngao ya jamii na atakuwa ni mechi ya ufunguzi. Kwa hiyo kwangu mimi na mwenyewe nimefurahia kwa sababu zilikuwa ni mechi zinakuwa ni timu nne, yes, na zilikuwa na ladha yake, lakini kwa muda wa maandalizi ya msimu husika, kwa sababu tunajua bajeti za vilabu vyetu ukiacha Simba, Yanga na Azam, vilabu vingine vinasota kupata kitita ambacho kinakwenda kuwaruhusu wao kwenye kuianza pre-season mapema.
Yeah, zilikuwa timu nne, yes.
Kwa hiyo wengi wanakuwa wanabanwa, muda unawafinya zaidi kuelekea katika hiyo michuano. Kwa hiyo ni jambo jema kama tutashuhudia mechi, lakini dabi, na kwangu mimi nimeona pia ni mapema pia kwa dabi kwa sababu Simba wanahitaji kurejesha heshima ambayo wameipoteza kwa muda mrefu. Wanahitaji muda wa kujiandaa vizuri ili kuelekea katika hiyo mechi ya dabi. Kuianza mapema kabisa hii kwao wanaingia na presha kubwa, kwa sababu ni mechi ambayo pengine wanahitaji kutengeneza mazingira ya kupata matokeo ili kuanza kurejesha sasa matumaini ya wanasimba. Kama watapoteza tena hiyo mechi ya ngao, kwanza watakuwa wamejiweka katika nafasi ngumu kwelikweli kwa mashabiki wao, kwa sababu watakuwa na unyonge, wamepoteza misimu minne mfululizo, na msimu huu ambao unaanza wanakutana tena then wanakosa matokeo mbele ya Young Africans. Kwa hiyo ni mechi ambayo Simba anapaswa kuingia kwa nguvu kubwa ili kurudisha heshima ambayo Simba ameipoteza katika muda mrefu.
Na kama dabi sio kama dabi inacheza, dabi lazima ichezwe kwa namna ambavyo kanuni ilivyokuwa. Kwa hiyo ukitazama vikosi vya pande zote mbili ambavyo wamesajili msimu huu, lakini pia wale ambao wachezaji walikuwepo. Tukiangalia kwa upande wa Simba Sports Club pale mbele kuna maforward washambuliaji ambao wako Steven Desse Mukwala, lakini pia alikuwa na Ateba, inavyosemekana kwamba ataondoka, lakini ameongeza mshambuliaji mwingine ambaye ni Jonathan Sowah ambaye ametokea kwenye klabu ya Singida Black Stars. Nakumbuka kwamba Jonathan Sowah alipigwa kadi nyekundu kwenye mchezo wa fainali ya CRDB Bank dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo kama dabi itachezwa, yeye Jonathan Sowah hatakuwepo kwenye mchezo. Na ikumbukwe Simba msajili kwa maana kwamba kuja kuongeza nguvu kwa safu ile, licha ya kuwa washambuliaji wale na magoli, lakini wamekuja kuongeza nguvu kwa maana kuna vitu ambavyo Mwalimu Fadlu Davids anahitaji kwa mshambuliaji Jonathan Sowah. Kama hatacheza katika mchezo huu, unaona kuna athari yote Simba Sports Club wataipata kwa sababu wameanza naye kwenye pre-season kule Misri?
Nitaendelea kuifuatilia kwa uzuri taarifa, lakini ilivyo ni kwamba Sowah kutokana na kadi nyekundu hatahusika katika mchezo wa ngao, kwa maana ya Simba hawataweza kumtumia kwa sababu alipata kadi nyekundu akiwa na Singida. Ukija kuwatazama kwa namna ambavyo Simba amefanya usajili msimu huu, uwepo wa Jonathan Sowah ni mchezaji ambaye kwangu mimi nikimtazama ni amekwenda kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Simba. Kivipi? Yupo Desse, yupo Leonel Ateba ambaye huenda akapewa mkono kwa heri, lakini pia yupo Mukwala. Hawa wote walikuwepo msimu uliopita, lakini pia Jonathan Sowah naye alikuwepo msimu uliopita, lakini akihudumia timu nyingine. Tumekiona alichokifanya akiwa na Singida.
Kwa kiasi kikubwa ndicho ambacho Simba walivutika naye kwenda kumchukua na kumleta pale Simba ili aweze kuongeza nguvu kwa wale ambao walikuwepo. Sowah ni striker mzuri na uwezo mkubwa wa Sowah ni uwezo wa kuzifumania nyavu, uwezo mkubwa sana kwa sababu tumeona Simba ambayo msimu uliopita ilikuwa ikitengeneza zaidi nafasi, lakini changamoto ilikuwa ni kuzitumia hizo nafasi. Kwangu mimi kumkosa Jonathan Sowah ni pengo kwa Simba, ni pigo kwa Simba Sports Club kwa sababu hawa waliokuwepo walikuwepo kipindi hicho za dabi ambazo zimepita, lakini pengine Sowah angekuwa na ile tamaa ya kutaka kuwaonesha mashabiki kwamba, kwa sababu kuna mengi yamezungumzwa kumhusisha Sowah na Young Africans na ukaribu na baadhi ya viongozi wa Young Africans. Kwa hiyo Sowah ingekuwa ni mechi ya yeye kutaka kuwa prove wrong kwamba niko hapa kwa ajili ya kazi, pengine kupitia kile na uwezo wake wanasimba wangenufaika kitu kupitia kile ambacho Jonathan Sowah angekitoa katika ule mchezo, lakini hatokuwepo kutokana na hiyo adhabu. Kwa hiyo Simba watakuwa wamepata pigo. Inaweza akawepo Dese Mukwala, lakini viungo ambao pia wako, nimeona Mohamed Bajaber uwezo mkubwa kwelikweli alioonyesha pre-season mechi ambayo alishinda mbili, alifunga bonge moja la goli, uwezo mkubwa kukokota mpira. Lakini kama Sowah angekuwepo na uwezo ule wa viungo wa Simba ambao wamewasajili, pengine ile mipira ambayo alikuwa anaitengeneza kumtengenezea Sowah, mechi ingekuwa na mvuto mwingine na huenda Simba angenufaika zaidi na uwepo wa Sowah, lakini kukosekana kwake ni pigo kwa Simba Sport Club. Sijajua Fadlu Rahmani Davids anakiandaje kikosi kuelekea hiyo mechi, lakini Simba wana pigo kumkosa Sowah.
Tumalizie, dabi inachezwa haraka sana mwanzo wa msimu. Tumeona dabi ya msimu ulioisha pia dabi ilichezwa mapema sana. Hizi dabi zinazochezeka mapema hivi, huone kama vinaharibu ladha ya dabi ambayo itachezwa kwenye ligi kuu? Mashabiki wataona kama tayari tushazoea Simba imefungwa au Yanga imefungwa au imetoka sare, basi mechi bila shaka fulani inakwenda kupoteza. Huone kama ladha inapungua ile ambayo ya mapambano ya kutosha kwenye ligi kuu soka Tanzania bara?
Ya, nadhani soka la Bongo na dabi yetu ya Kariakoo ni miongoni mwa dabi tofauti zaidi na dabi zingine. Unaweza ukaona namna ambavyo Simba amepoteza mbele ya Young Africans na unaweza ukaona Yanga alivyoshinda mechi nyingi zaidi ya Simba, lakini bado utamu wa dabi uko pale pale. Hiyo inakupa taswira kwamba sidhani kama huku kuwahi kuingia kwa dabi au kuchezwa kwa dabi ni sababu ya kuishusha dabi au kupoteza ladha ya dabi yenyewe, kwa sababu dabi ni iko pale pale, na dabi hii huenda ikawa na ladha zaidi kwa sababu wanasimba wengi wana matumaini na usajili ambao umefanywa, wakitegemea kwamba huu usajili huenda ukaenda kutoa matokeo chanya kutokana na yale ukilinganisha na matokeo ambayo waliyapata hapo kabla. Kwa hiyo wanatakiwa wao waingie kwa nguvu kubwa, wahakikishe wanakwenda kutafuta matokeo, na sidhani kama ni dabi ambayo itakuwa imepoteza mvuto, sidhani kwa hilo, lakini wanapaswa kuongeza nguvu Simba kuonyesha utofauti zaidi ya michezo ambayo ilipita katika dabi ambazo zilichezwa.
Asante sana.
Asante sana.
Naam, huyo ni Rashid Shaban Chome, the heavyweight champion, ambaye atakwenda kuangazia kuhusiana na ngao ya jamii ambayo itachezwa Septemba 16 katika dimba la Benjamin Mkapa kati ya Simba Sports Club dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Mimi naitwa Nixon Mwageni, mzee wa Leka, niko hapa kuhakikisha tunapata kile kitu ambacho tumechagua kukuhabarisha. Asante. Kwaheri.
Sikiliza sasa.